بسم الله الرحمن الرحيم.
Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Zangu Islam, mwanadarasa, leo pia analeta mada ambayo mwendelezo wa mada inasema ni yapi ambayo yanaweza kuifanya ndoa ikavunjika baada tu ya kufungwa. Ni yapi ambayo yanaweza kuifanya ndoa ikavunjika baada tu ya kufungwa? Nikiwa namaanisha kwamba ndoa kufungwa sio sababu kwamba haiwezi ikavunjika. Yako mambo ambayo wanachuoni wametuainishia katika vitabu, alafu pia ziko hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, baadhi ya mambo ambayo akiwa nayo mwanamume ima akiwa nayo mwanamke anaweza kupelekea ndoa ikavunjika kwa muda huo huo ambao imefungwa. Na miongoni mwa mambo hayo anasema Shekhe, alkhiyaru fi nikahi, khiyari katika ndoa, yani yaliyo khiyari katika ndoa. Ndoa imeshafungwa, lakini ni khiyari ya wewe muolewaji kuivunja ndoa, sio lazima eh? Yani khiyari kwamba ili jambo mimi sitoliweza, sitolivumilia, unaivunja ndoa. Sasa Shekhe ametuandikia katika kitabu chake Al-Minhaj al-Muslim, amesema yuthbitu li-khiyari likulli min zawjain, imethibiti kuwa na khiyari kwa kila wanandoa wawili, filibqai ala asmati zawjiyati, kubakia katika imaya ya ndoa, au fusikhiha, au kuivunja ndoa, liujudi sababu min alasbabi alatiyati, ikipatikana miongoni mwa sababu moja au sababu moja miongoni mwa sababu zifuatazo. Ikipatikana sababu miongoni mwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza anasema alaibu kaljunun, yani ni aibu au kasoro za maumbile. Kaljunun, sawa, kasoro za maumbile au maradhi. Kaljunun, kama uendawazimu, au jidhami au koma au libars au mbaranga, mabarango au mabaranga, au da'il farji au maradhi ya utupu, limufawati ladhati listimtai, ambayo inaweza kupelekea kukosesha ladha ya starehe, yani kakosesha ladha. Nikomee tu hapo, nadhani naeleweka kwamba kukiwa na vitu kama hivi kwa wanandoa, umeolewa wewe katika kisheria, mahari imetolewa, ndoa imefungwa, lakini wakati wenyewe umekwenda kuonana na mumeo, umekuta na kasoro mojawapo kati ya kasoro hizi, sawa? Ima ni mwenda wazimu, chizi huyu, ima ni ana ukoma, sawa, ima ana mabarango au mabaranga, sawa, ima yani ana maugonjwa wa ngozi. Anasema ni khiari yako sasa. Ukikuta mambo kama haya ni khiari kwako wewe mwanandoa, ima kuivunja ndoa, ima kutokuivunja. Anaendelea anasema na maradhi, ukikuta maradhi kwenye utupu ambayo yanaharibu jambo lenyewe, basi unaweza kuwa na khiari ya kuivunja ndoa. Anaendelea anasema wakakunu zauji khasiyan, au mwanaume akakutwa ni ameasiwa, yani ameminywa makende, si ndio? Au majununa, au pia akawa mwendawazimu, au anina, au akawa hana nguvu, la yaqawa ala itiyani almar'ata wa ghashiyanaha, kwamba akawa mwanamke mwanamume hana nguvu za kwenda kumwendea mwanamke na kumuingilia, akawa ana mapungufu katika maeneo hayo. Ndoa hii ni khiari, unaweza ni ukaivunja kabisa kisheria na hakuna shida yoyote. Anena anasema wa fi hala raghaba fi fasiki nikahi, na katika uvunjaji wa ndoa hii anasema yandhuru fa in kana lifusikha qabla alwata'i, katika hali ya uvunjaji wa ndoa ya hii sawa, itaangaliwa ni uvunjaji wa ndoa wakati mwanamke au wanandoa wamekwisha ingiliana, au anaendelea anasema fa inna zawji an yarji'a ala almar'ati fima ataha min sadaqi, basi ikiwa bado hawajagusana hawa sawa, mwanamume atarejea kwa mkewe amrudishie mahari yake ikiwa hawajagusana. Wa in kana ba'da alwata'i, ikiwa wamekwisha ingiliana, fala yarji'u alaiha bishai'in, arejeshewi chochote, arejei kwa mkewe ili ampe chochote, hapewi chochote. Idhi sadaqaha thubitu laha, ikiwa sadaka hiyo aliyopewa imethibiti bimanala minha, kwa kiasi alichopewa. Sawa? Na tulisema kwamba hapa sasa hakuna kurejesha mahari kwa sababu tayari hao watu wamekwishagusana. Ikiwa hawajagusana, nadhani naeleweka hapo, utarejesha mahari ukikuta kuna kasoro ambazo huwezi kukubaliana, huwezi kuendana nazo kabisa, kwamba mwanamke ana ukoma, mwanamke ana mabarango, mwanamume ana madhaifu, we mwanamke pia una madhaifu katika maeneo, basi kabla mkiwa mjagusana utakiwa urejeshe mahari. Lakini mkiwa mkushagusana, anasema huwezi kurejeshewa mahari. Waqira, na imesema yarji'u lahu ala min ghurar bi mina dhawiha, kwamba atarejea kwa yule jamaa ya mwanamke aliyemdanganya. Kama kukiwa na jamaa ya mwanamke aliyemdanganya, basi huyo ndio atarejea kwake ili amrejeshee mahari yake. In kana min ghurara alima bil aibi, ikiwa aliyemdanganya anajua ile aibu. Yaani mtu alikuficha wakati unataka kuoa akakudanganya, huyu ana kasoro, yuko sawa sawa hivi na hivi, akiwa ni ndugu ya mke, sawa, baba, mama, dada, shangazi, akasema urongo, na wewe ukawa umetoa mahari yako. Bahati mbaya sasa mkao mmekwisha gusana na mahari huwezi kurudishiwa na huyo huyo tayari umekwisha mgusa yule aliyekudanganya. Sasa ukabaini, afu kaja ukazikuta kasoro, yule ndiye anatakiwa akurejeshee mahari yako. Wadalilu hadhihi almas'ala, na dalili ya masala haya uthuru Umar fi Muwatta, kwamba imepatikana katika kitabu cha Umar radhiallahu anhu, kitabu kinaitwa Muwatta. Sawa? Anasema wa huwa qawluhu, naye ni kauli yake Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, amesema ayyuma murata ghurra biha rajul biha jununu au judama au barsi falaha mahruha bima asaba minha, kwamba mwanamke yoyote atakutwa na wendawazimu na ukoma na mabaranga, falaha mahruha bima asaba minha, basi ni haki ya huyu mwanamke kupewa mahari na akadanganywa, kwamba akadanganywa kwa hayo. Mwanamume yote aliyodanganywa kwa hayo, yani akayakuta yako kwa mwanamke na akamuoa akamuingilia, sawa, anasema falaha maharua bima asaba minha, huyo mwanamke ana haki ya ile mahari aliyopewa, ana haki ya kupewa hiyo mahari aliyo kiasi alichopewa. Wa sadaqu rajulu ala min ghurrahu, na sadaka ya mume aliyetoa, yani mahari ya mume aliyotoa iko juu ya yule aliye mdanganya. Tunaelewana? Naona tuko pamoja, wengine wanakonyezana, wengine wanacheka, wengine wanafanya hivi. Tuwe makini. Mahari iko juu ya yule ambaye aliyemdanganya, sawa?
Maneno ya Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, anasema mwanamke yote atakutwa na kasoro hizi, majununu, ni mwenda wazimu, ana ukoma, ana mabaranga, sawa? Na akadanganywa nayo mtu akadanganywa akamuoa mwanamke akamuingilia, anasema hiyo mahari iko juu ya yule aliyemdanganya. Kwa hiyo tuko katika khiari za kuivunja ndoa. Tunaenda namba 2, hiyo ilikuwa namba 1. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo ukiyakuta wewe mwanandoa unaweza ni khiari yako ndoa kuivunja na sheria inaruhusu. Na ukiwa umedanganywa basi ndio hivyo sasa, natakiwa aliyekudanganya akurejeshee mahari, lakini japo tu mtakuwa umekwisha gusana. Mkiwa mjagusana na mmoja wao akasema mimi hii hapana, mwanamke akasema mimi siwezi, basi akakuta kasoro hizo akasema siwezi. Ndio nikasema kwamba angalieni Uislamu ulivyo wazi, kwamba ulazimishwe tu wewe mwanamke ana ukoma, uwe mwanamke ana mabaranga, uwe mwanamke ana kasoro katika maumbile yake, haulazimishwi. Sawa? Nitakiwa mwanamke huyu uachane naye, kwa sababu tahadhari nini, utakuja kuzaa watoto wa hivyo. Ndio maana mambo haya yametazamwa sana, sio unakurupuka tu, anakuja mtu mjui kwao, yani haraka haraka tu papa papa, lakini kasoro unakwenda kuzikuta, hawa huwa wana ukoma hawa. Hayo mkishapata mimba, mkishazaa naye, unashindwa namna gani ya kuachana naye. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nadhani tulisema kwa urefu kidogo. Tunakwenda namba 2 leo. Sawa? Al-ghuraru, uongo, udanganyifu. Udanganyifu. Kaan yatazawaju limuslima fatadhhira kitabian. Sawa? Ima anasema umemuoa mwanamke, umedanganywa kuwa ni Muislamu, ikaja kudhihiri kwamba ni mkitabian, ni mtu wa kitabu, maana ahli kitabu, si ndio? Nadhani mnanielewa. Kwamba umeambiwa mwanamke ni Muislamu, lakini unakuta mwanamke kumbe sio Muislamu, ni Mkristo, umedanganywa. Hiyo una khiari hiyo ndoa kuivunja. Anaendelea anasema au harra au hurra, au umedanganywa huyu mwanamke yuko huru, fanadhuhira amata, kwamba ikadhihirika kwamba huyu ni mtumwa, hayuko huru huyu, sawa. Au sahiha, au ukaambiwa na afya njema na afya yake sawa, na fatadhihira, na ikadhihiri kwamba maridhan biauri au ariji, kwamba ukakuta kwamba ni ana maradhi, ima ana chongo, ima ariji. Ariji ni ulemavu, yani kiguu, ana kiguu, ni mlemavu wa mguu, sawa. Lakini mwanzoni ulimuona yuko, ulidanganywa ni mzima huyu, kumbe imekavaa manguo kaficha ulemavu, lakini sasa mnakwenda ndani unakuta ana kasoro ya ulemavu. Ni khiari ndoa hiyo kuivunja. Lakini aliyekudanganya, hukumu inaendelea mbele huko, anasema liqauli Umar radhiallahu anhu, ni kauli ile ile tena, ndio hukumu yake itasimama pale pale kwa kauli ya Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu kwamba ayyuma muradi ghurra biha rajul falaha maharuha bima asaba minha wa sadaqa ar-rajulu ala min ghurrahu, kwamba mtu yote aliyedanganywa kwamba mwanamke akakutwa na ukoma huyu, ana mabaranga huyu, ni mwenda wazimu huyu, anasema na akamuoa akamuingilia, mahari yake huyu atapewa hivyo hivyo, alikushahesabiwa, alishapewa hiyo ni mahari, ni haki yake, lakini pesa mahari hiyo atakuja kuilipa yule mtu ambaye aliyekudanganya. Maneno ya Umar ibn Khattab, Sheikh amerudia tena hukumu yake ya mtu, jambo hilo likijitokeza kama umeoa mwanamke kwamba ni Muislamu kumbe sio Muislamu, au mzima kumbe sio mzima, au ni yuko huru kumbe ni mtumwa. Anasema tunakwenda namba, nadhani hii ina haipishani sana na ile namba 2, si ndio? Namba 1 Ni kasoro kasoro hizo hizo, ukizikuta hizo usiache tukasema ah basi bwana.
wakati nafsi yako itakuwa bado itakuwa imekufa. Unaoa mwanamke ambaye moyo umekubali, umempenda, si ndio? Lakini sasa unakuta ziko kasoro, moyo ukishalegea tu, sasa huyu mbona mlemavu huyu, sasa upendo lazima utakwisha. Mbona mimi nilionyeshwa mzima, sasa nakuta tena mlemavu. Upendo utakwisha. Ukilazimisha hiyo ndoa, ni ndoa ambayo haitakuwa na upendo, baadaye tu unaweza ukagairi na ukawa umekosea pia. Anasema tunakwenda namba 3. Twende haraka haraka tuzimalize sababu za ndoa kuvunjika baada ya kuwa imefungwa. Al-isaru bidafi'i sadaqi al-hali, hali ngumu ya kuitoa sadaka, kuitoa mahari papo kwa papo. Hali ngumu ya kutoa mahari papo kwa papo. Anasema faman asara bidafi sadaqa imratahu alhala, ambaye mume ambaye atashinda kutoa mahari ya mkewe hapo kwa papo, la muajala, wala sio ile yenye, sio ile ya baadaye, sawa. Anasema fa inna limraatihi, hakika mke wake huyo, lihaqu fi fasqi kabla dukhuli biha, ana haki ya kuivunja ndoa kabla hajamuingilia, kabla hawajaingiliana, ana haki ya kuivunja ndoa. Hapa anamaanisha nini? Kwamba wewe umeahidi utatoa mahari, sawa, ndoa imefungwa, ukutoa mahari, sawa, mmekwenda, mwanamke anasema mahari iko wapi? Wewe tuliahidiana utatoa papo kwa papo, alafu ionekane mahari una. Mwanamke huyu ana khiari ya kuivunja hiyo ndoa. Sisi tunaelewana? Mwanamke ana khiari ya kuivunja hiyo ndoa ikiwa ni kabla, lakini hawajagusana. Anasema amma in kana baada dukhuli, ikiwa ni baada wamekwisha ingiliana, fala haqa laha, hana haki huyo mwanamke fi fasiki, katika kuivunja hiyo ndoa, bali yamdhiya, isipokuwa bali yamdhiya liaqadu, isipokuwa itapitishwa kifungo hapo hapo, sawa. Wayuthbitu sadaqi fi dhimati, na itathibiti sadaka kuwa ni deni kwake. Yani akishamuingilia, yani wamegusana tayari, mahari hiyo mwanamke sasa hawezi kuivunja ndoa, isipokuwa sasa itathibiti deni kwa hiyo jamaa, itakuwa ni dhima kwake kwamba lazima hilo ni deni alipe. Anaendelea anasema walaisa laha walaisa lahum man'u nafsan minhu abada, haitokuwa haki, haitokuwa halali mwanamke huyu kujizuia kwa huyo mwanaume. Yani ukishaingiliana, si mahari akupewa, na bahati mbaya umejisahau tayari mmekushagusana, sawa. Sheria hapa inasema mwanamke huyo ana haki ya kujizuia, yani kumkatalia tena mume wake, kumkatalia kwa sababu tayari wameshagusana, na itathibiti kwamba ni deni hili lazima alilipe huyu. Sisi tumeelewana? Yani ukishagusana sasa ndio kuna mambo hayo. Sio rahisi rahisi sasa ndoa ikiwa watu mkishagusana, alafu sababu hajakupa tu mahari, anasema hapa hapa itaandikwa mahari, itakuwa deni hiyo, nitakiwa ulilipe, lakini mwanamke hana haki tena ya kukataa. Lakini akiwa bado hawajagusana, ana haki ya kuivunja hiyo ndoa ikaishia hapo hapo. Kama alimdanganya, alisema atatoa mahari na mahari hakuitoa, na kabla hawajaingiliana, basi ndoa inakuwa imesimama, imekuishia hapo. Nadhani tumeelewa, nimeeleweka. Na kwenda namba 4, al-isaru binafaqati, hali ngumu ya maisha. Hali ngumu ya maisha, yani Uislamu umepambanua kile kitu. Anasema faman asara nafaqati zawjatihi, ambaye Atompa matumizi mwanamke. Anasema intadhurunahu masata'ati min alwaqti, kwamba huyo mwanamke atasubiri, atangojea, sawa. Thumma laha alhaqu, kisha akisubiri, yani mwanamke akisubiri, anaona hali ya ngumu ya maisha, mwanaume hana chochote, mwanaume mcheza drafti, maisha nyumbani hakuna, watu hawali, ni jukumu lake. Sasa mwanamke sheria anasema atasubiri kidogo, atavumilia vumilia matatizo ya yale, lakini anaona mwanaume hana mwelekeo wa kumtafutia riziki, hana mwelekeo kabisa. Yeye ni mtu kukicha asubuhi yuko kwenye draft, yuko kwenye karata, utulivu, yuko kwenye karata. Anasema thumma laha alhaqu, thumma laha alhaqu, huyo mwanamke atakuwa na haki fi fasqi nikahia, kuivunja hiyo ndoa yake mimi na huyo mwanamume, kuivunja hiyo ndoa na huyo mwanamume. Mwanamume ambaye hali ni ngumu ya maisha, lakini wala haonyeshi juhudi ya kutafuta chakula. Yeye yupo yupo tu anasubiri. Yeye ndiye anakuja nyumbani tena kuuliza mboga, vipi leo hapa eh? Hali ngumu kabisa, lakini kumbe yeye ndio mtafutaji, ndio atafute. Sema mambo ya sasa wanawake eti mmekuwa wajasiriamali, nyinyi ndio mnalisha wanamume. Hakuna sheria katika Uislamu haipo kwamba mwanamke ana haki ya kuivunja ndoa yake. Anasema biwasatati liqada'i sharia, sawa, kwa kupitia kwa kadhi wa kisheria, kadhi aliyowekwa kisheria. Sio unavunja wewe mwenyewe, unachukua vyako unaondoka, sawa. Unapitia kwa kadhi aliyowekwa kisheria. Mambo ya dini sasa yana sehemu zake, si ndio? Sio unakimbia mahakamani. Kama kuna kadhi amewekwa kisheria, anasema anapitia kwa kadhi aliyowekwa kisheria. Anasema qala bihadha sahabati, aya amesema na masahaba ka Abi Huraira wa Umar na Umar wa Ali radhiallahu anhum. Anasema watabiina, na wale tabiina waliokuja baada ya masahaba kali Hasani wa Umar ibn Abdul Aziz wa Rabi'a wa Malik rahimahumullahu ajma'in, rehema za Allah ziwe juu yao. Hawa tabiina wa pia wamesema maneno haya, yani maswahaba wamethibitisha maneno haya, sawa, kwamba mwanamume ambaye hawezi kutekeleza matumizi ya mke wake, ya hali ngumu yani, lakini hawezi. Mwanamume anasema, sheria inasema mwanamke asubiri kidogo, avumilie, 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 akiona hakuna hali yoyote, hakuna mabadiliko yoyote, sawa, ana haki ya kuivunja hiyo ndoa. Lakini wamesema maswahaba hawa na wamesema tabiina hawa, wametajwa katika kitabu hichi. Jukumu la kulisha familia ni la kwako mwanamume. Kwa hiyo ni khiari ndoa kuvunjika. Sio ndoa imeshafungwa kwamba hii sasa imeshafungwa ndoa haiwezekani kuvunjika. Hapana, hamna. Wewe mwanamke anashinda njaa, sasa umemuoa ili aje kukulisha wewe. Kwa hiyo wewe hiyo ndoa inatakiwa ni khiari mwanamke akipita kwa kadhi kisheria. Tutakuja kuona huko baadaye. Anaendelea anasema maswahaba wamesema hii, si ndio? Anasema namba 5 nadhani itakuwa ya mwisho, sawa. Idha ghaba zawju, sawa, lam ya'rifu makani ghaibia, kwamba atakapopotea mwanaume na hajulikani wapi amekwenda, hajulikani wapi alipo. Uislamu kila kitu amepambanua bwana. Sio unakula winga tu unakaa visiwani, unakaa wapi huko, au wakati mwingine hata hujulikani ulipo wala matumizi uleti. Uislamu umepambanua. Ndio swali aliuliza jana nadhani watatu, eti ni hapa au nimeshapapita? Nimesubiri sasa maelezo kwamba atakapopotea mwanamke na mwanamume na hajulikani alipo. Anasema walam yatruku zawjatihi nafaqati, na mwanamume ambaye Hakuacha matumizi kwa mke wake, wala muyuswi, na hakuacha maagizo ahada kwa yoyote, bilinfaqi, kwamba hakuacha maagizo yoyote kwa kumtolea, kwa kumsaidia, yani yule mwanamke, alaiha, yani yule mwanamke, wala yaqumu ghairahu binafaqataha, na akusimama yoyote katika kusaidia matumizi hayo tofauti na mume wake, si ndio? Yani akusimama yoyote ima upande wa mume wa kusaidia matumizi hayo. Walam yakun ladaiha ma nafaqatu ala nafsiha, na mwanamke huyu hakupata sehemu yoyote ya kujifanyia matumizi, hakupata sehemu yoyote ya kujifanyia matumizi. Thumma turji'u bi ala zawjaha, ili baadaye mwanamume akija arejeshe. Sio mnanipata? Mnakuwa pengine unakaa mradi kako, si ndio? Unasema ngoja mimi nitumie, akija atanirejeshea. Kwamba hata sehemu hiyo mwanamke hakuipata ya kumwezesha matumizi hayo. Anasema fa inna laha lihaqu fi fasqi nikahia, huyu mwanamke ana haki ya kuivunja hiyo ndoa yake biwasatati, kwa kupitia liqadhi sharia, kadhi aliyewekwa kisheria, hakimu wa kisheria, si ndio? Anasema fatarfa'u amra ilai, atalipeleka shauri lake, fa'idhuha, na huyo kadhi atampa mawaidha, wa yusu biha, na atamuhusia bisaburi, kufanya subira. Yani utapeleka shauri lako kwa kadhi, msikilize, utapeleka shauri lako kwa kadhi, kadhi atalipitia shauri lako, lakini atakuaidhi, bi maana atakupa mawaidha na atakuhusia kusubiri, uwe na subira. Fa in abati, mwanamke huyu akikataa, yani amevumilia imeshindikana, fa in abati, akikataa, kutiba alqadhi, kadhi ataandika, sawa, muhdhara, ataandika muhtasari biwasatati, kupitia shuhudu mashahidi, yaarifunaha, wanaomjua yule mwanamke, wayaarifuna zaujaha, na wanamjua mume wake, bishahadun yashahaduna ala ghaibihi, au mashahidi hao ambao wanashuhudia kutokuwepo yule kupotea kwa yule mwanamume. Yani watatafuta mashahidi, wale mashahidi ambao wanamjua vizuri yule mwanamke na wanamjua vizuri yule mwanamume na wanajua kutokuwepo kwa yule mwanamume. Yani mwanamke kweli, mwanamume huyu kweli siku nyingi hayupo. Anasema kadhi atawaandikia hao, atawaita hao wakija kwa ajili ya kutoa ushahidi. Na pia anasema wa asaraha, na wanajua ugumu wa maisha anayopitia yule mwanamke. Mashahidi hao watakao kuwa wanajua hayo. Thumma anasema thumma yajri alfasq bainahuma, kisha itapita hukumu ya kuvunja ndoa hiyo ya hao wanandoa wawili, itapita hukumu ya kuivunja. Wa yatabiru hadha alfusuqi, na utazingatiwa uvunjaji wa ndoa hii, talaka rajia, itaitwa ni talaka rejea. Yani ataachwa lakini kwa talaka rajia. Talaka rejea tumeita, tumezoea. Ataachwa mwanamke lakini kwa talaka ile ya kurudia, kurejea. Anasema fa in aada zawju fi iddati, sawa, ikiwa mwanamume atarudi mwanamke akiwa bado katika eda hiyo ya kuachwa, anasema adati ilaihi, atarejea kwa mume wake. Yani mwanaume amerudi, we bado uko kwenye ile nini, kwenye eda hiyo ya kuachwa, amekuta bado uko kwenye eda ya kuachwa, masiku bado uko katika eda, na mwanaume amekuja bado amejisahihisha, amerudi, anasema mke wangu mimi nimerudi, usiwe na wasiwasi, matumizi yapo na nini, nisamee. Anasema mwanamke huyu atarudi katika ndoa yake, atarudi kwa mume wake. Kwa hiyo nadhani hizo ndizo sababu ambazo zinaweza zikapelekea Ndoa ikavunjika tu baada ya kuwa imefungwa. Ndoa sio kifungo kwamba wewe umeolewa basi umekwishaolewa huwezi ukaiacha hiyo. Mwanamume umeoa, kwamba hiyo ndoa mwanamke anakufanyia mambo ya hovyo huwezi kuiacha. Uislamu hauko hivyo. Sawa? Mwanamke akiharibu sheria imemruhusu atakiwa aachwe. Mwanamume pia akiharibu sheria inamruhusu mwanamke aachike. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo ni muhimu sana kuyajua. Sawa? Na nikasema kwamba jana kwamba ndoa nyingi zinakuwa na mushkeli, lakini kwa sababu ya tunachukua mahari mapema, ile mahari ile tunaigawana mapema inakwisha, wakati mahari ni ya muolewaji. Sasa mwanamume muolewaji anapoenda kwenye ndoa akikuta kasoro hizi, mtamlazimisha tu. Si mahari tumeshamaliza. Sasa mtakwenda wapi? Mtakuwa wakali na jamani, mimi kwenye ndoa yangu sioni ladha ya ndoa hii, kuna kasoro hizi. Mtakataa tu, mzee hapana, vumilia. Anasema mimi siwezi kuvumilia hichi kitu, siwezi. Mtalazimisha tu. Kwa hiyo ni ndio maana nikasema ndoa katika Uislamu inakwenda na mahari, mahari na ndoa. Lakini leo mahari inakaa, mnatoa mahari leo miezi miwili, kuna mavikao, kuna masendofu, kuna manini nini, kuna maandalizi, mambo ya hovyo kabisa katika Uislamu hayapo. Sasa mahari yote mmemalizia kwenye hayo yote, alafu muolewaji anakuta kuna kasoro. Labda waolewaji wa sasa ambao anaolewa kisha kuwa ushakuwa mshikaji wake, anaolewa na mtu ambaye mshikaji wake, alafu ndio anaoa labda hao. Lakini kama muoaji wa kisheria ule, jaribuni sana mahari msikurupuke nazo. Mahari ichukuliwe, binti aende kwake na muone mrejesho, kipi kitarejea, kipi kitarudi baada ya mwanamke kwenda. Sasa mwanamke binti ameenda amekuta mwanaume ana mabalanga, ana manini. Sasa unafanyaje? Ana maukoma huyu mwanamke, mwanaume ana madhaifu sehemu nyingi, anafanyaje sasa? Nyinyi mahari mmekwisha maliza. Allah atuongoze sana katika hayo, na iwe sababu ya kubadilika, na iwe sababu ya kuziimarisha ndoa zetu.
Amin.
Wa ma alaina ila albalaghul mubin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.